Flourishing has got two levels.
Kwa sababu kunawiri iko na viwango viwili.
One is physical flourishing,
Ya kwanza ni kunawiri katika kimaisha.
and the other one is spiritual flourishing.
Ya pili ni kunawiri katika maisha yako ya roho.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
How many would like to flourish spiritually?
Ni wangapi wanaweza penda kunawiri rohoni?
Others are sleeping.
Wengine wamelala.
They praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm saying there are two aspects of flourishing:
Kuna viwango viwili vya kunawiri,
physical and spiritual.
ya kimaisha ama na ya kiroho.
Unajua kuharakisha, tukienda hivi tutachelewa na time. Samson kimbie kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So I'm saying two levels of flourishing, spiritual and physical.
Ninasema ya kwamba viwango viwili vya kunawiri ni ya kwamba moja ni ya rohoni na nyingine ni ya maishani.
Paul tells Timothy,
Paulo anamwambia Timotheo,
fan into flames
ukaweze kuwaka,
the gift of God
ukachochee kipawa cha Mungu ndani yako, kile kiko ndani yako chenye ulichokipokea
that is in you, that you received when I laid my hands on you.
wakati nilipokuwekelea mikono.
Praise the Lord.
Amen.
So it says, fan into flames.
Asifiwe Yesu. Ukaweze kuchochea kipawa.
What does that mean, to fan into flames?
Hiyo inamaanisha aje kuchochea?
Is to put more fire.
Ni kuweka moto zaidi, ni kukoroga zaidi,
Is to stir up. Is to make your gift effective.
ni kuifanya karama yako ifanye kazi.
Praise the name of Jesus. The other time I told you,
Amen.
Wakati mwingine niliwaambia kila yeyote ambaye ameokoka, ambaye amejazwa na Roho,
every born again believer, spirit filled, has got a gift of God in him or her.
kuna kipawa ndani yake ama ndani yenu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And now Paul comes and encourages Timothy, his spiritual son.
Na Paulo anakuja na kumuhimiza Paulo mtoto wake wa kiroho,
And it's like he's charging him.
na ni ya kwamba anamchochea.
Praise the name of Jesus. He's telling him, fan into flames
Amen. Anamwambia kwamba chochea karama ya Mungu iliyo ndani yako.
the gift of God that is in you. And let me show you some few four things you can fan into flames the gift of God.
Wacha nikuonyeshe vitu vinne unavyoweza kuchochea.
How can you fan into flames the gift of God?
Unawezaje kuchochea vipawa vya Mungu?
Number one, it is through the power of the Holy Spirit.
Ya kwanza, kupitia ujazo wa Roho Mtakatifu.
Can you say the Holy Spirit?
Holy Spirit.
Sema Roho Mtakatifu.
Can you say like somebody who believes? Say the Holy Spirit.
The Holy Spirit.
Sema kama mtu ambaye anaamini Roho Mtakatifu.
Can you say loudly the Holy Spirit?
Sema kwa sauti Roho Mtakatifu.
Paul tells Timothy, for God did not give us
Paulo anamwambia Timotheo, kwa sababu Mungu hakutupa roho ya uoga, lakini ametupa roho wa nguvu, roho wa upendo,
the spirit of fear, but he has given us the spirit of power, the spirit of love, and the spirit of sound mind.
roho wa akili timamu.
Hallelujah.
Amen.
So God has given us his Holy Spirit.
Kwa hivyo Mungu ametupa sisi roho wake,
And with the help of the Holy Spirit, you can flourish.
na kwa msaada wa Roho Mtakatifu unaweza kunawiri.
Through the help of the Holy Spirit, you can fan into flames the gift of God that is in you.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unaweza kuchochea karama ya Mungu yenye iko ndani yako.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
You better understand,
Heri uelewe ni Roho Mtakatifu
it is the Holy Spirit, the deposit of God, who is in you, who gives us the gift.
ambaye amewekwa ndani yako, ambaye amewekwa ndani yako, anayetupa vipawa,
And with his ability, you can fan into flame the gift of God in your life.
na kwa uweza wake unaweza chochea karama ya Mungu iliyo ndani yako.
Hallelujah.
Amen.
In another word, Paul is telling Timothy, you can be powerful through fanning into flames the gift of God that is in you.
Na kwa jina jingine, Paulo anamwambia Timotheo, unaweza kuwa na nguvu kupitia kuchochea karama ya Mungu iliyo ndani yako.
Can someone shout a big hallelujah?
Tunasema haleluya.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Through the power of the Holy Spirit, you can fan into flames.
Kupitia nguvu za Roho Mtakatifu unaweza chochea.
Then number two, through living a life of prayer.
Na nambari ya pili, kupitia kuishi maisha ya uombezi.
Praise the name of Jesus.
Amen.
You cannot be effective.
Huwezi kunawiri, huwezi kuwa na nguvu
You cannot be powerful if you continue living a prayerless life.
ukiendelea kuishi maisha pasipo maombi.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
The things that will make you Of God is becoming a prayerful believer.
Katika vipawa vya Mungu ni wewe kufanyika mtu ama mshirika anayeweza kuomba.
Praise the name of Jesus.
Amen.
When you pray, things begin to happen.
Wakati unapoomba vitu ama mambo yanaanza kufanyika.
When you pray, God takes you to another levels of glory.
Wakati unapoomba Mungu anakupeleka katika kiwango kingine cha utukufu.
When you get into prayer, you carry the presence of God.
Wakati unapoingia katika uombezi unabeba utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Do you want to carry the presence of God?
Unataka kubeba uwepo wa Mungu?
Do you want to be effective in your gifting?
Unataka kuwezeshwa katika vipawa vyako?
Become a prayerful person.
Fanyika mtu muombezi.
Hallelujah.
Amen.
Lift up your hand and say, "My Father, my Father, help me in my prayer life.
Inua mikono yako, sema, Baba yangu, Baba yangu, nisaidie katika maisha ya uombezi.
I want to become powerful."
Nataka kuwa na nguvu.
Praise the Lord.
Amen.
Number three, you can fan into your spiritual gift
Jambo la tatu, unaweza chochea vipawa vyako vya roho
by living a holy life.
kwa kuishi maisha matakatifu.
Pastor Patrick has talked about righteousness.
Mchungaji Patrick ameongea kuhusu haki.
Righteousness and holiness is almost the same thing.
Haki na utakatifu ni jambo moja.
If you want to be powerful, if you want God to use you in your gifting, you must make a decision to live a holy life.
Kama unataka kuwa na nguvu, kama unataka Mungu akutumie katika vipawa vyako, ni lazima ufanye kauli kuishi maisha matakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Because the deposit of God
Kwa sababu ile karama ya Mungu ile iliyoko ndani yetu inaitwa Roho Mtakatifu.
that is in us, it is called the Holy Spirit. In another word, it is holy.
Katika jina lingine ni takatifu.
The giver of the Holy Spirit
Anayetupa Roho Mtakatifu ni mtakatifu.
is holy. And so if we are going to be effective
Kama tutaweza kuendelea katika vipawa vyetu, lazima tuishi maisha matakatifu.
in our gifting, we must live a holy life. We must live a holy life.
Lazima tuishi maisha matakatifu.
You must live a holy life. You must live a holy life.
Lazima.